Mama.
Mwanangu. Jamani mwanangu.
Mama yangu jamani. Mama, umenenepa.
Kweli? Karibu mwanangu jamani.
Jamani, asante sana mamangu. Ai jamani.
Vipi baba?
Ah, mama nimefurahi. Kwa kweli nimefurahi sana sababu huko kulipo kwenye gari lakini nasema mamangu jamani nimkute mamangu nimkute.
Jamani mwanangu umenikuta. Vipi mbona umepungua hivyo?
Ah, mama bwana kule kazi ni ngumu. Si unajua kule kazi za kiume. Kufanya kazi bwana katika mbuga ya wanyama sio poa. Lazima kidogo uchakalike mamangu.
Pole sana mwanangu. Hujaacha tu tundu wako.
Sijaacha. Vipi mambo yanaendaje?
Mungu mwema.
Mambo yanaenda? Umependeza.
Asante.
Umesuka mwenyewe mamangu.
Umeona eh? Enzi ya baba yako.
Umeweka na kope.
Yaani wewe mlisi baba yako kila kitu.
Jamani vipi wapangaji wapo?
Wapo.
Hawajama tu.
Watamaji mama yako mimi mzungu.
Ah, nakubali. Basi mama mimi nashukuru kwa kuwa nimefika hapa.
Ah, mwanangu karibu ndani.
Asante. Vipi na Idi?
Idi mimi kuna sehemu nilimwagiza.
Ah, okay.
Ehe. Baada ya mwezi mmoja miezi miwili atarudi tumuone.
Okay. Ah, good. Wapi kaenda?
Kaenda Morogoro.
Ah, Morogoro. Fikiria mashamba ni?
Ah, kuna vitu tu nimemwagiza mwenyewe private.
Ah, okay. Basi maana napiga simu yake haipatikani, simpati. Yaani sijaongea naye almost kama one week.
Ah, huko kijijini hamna hata mtandao. Yaani mpaka yeye atoke aende sehemu ndo atupigie.
Okay. Basi mama na mimi na kwanza napenda hapa sasa hivi tuingie ndani unipikie chakula kizuri jamani.
Umeanza roho wako.
Ah, mama lazima bwana unifanyie vitu tena pilau.
Nakuja. We Cholo.
Mama, shikamoo.
Umeanza kulala nje? Yaani umerudi hapa una siku tatu Cholo unaangalia nje mimi?
Mama.
Tena kifua wazi.
Mama, mama nisikilize.
Mama kitu gani?
Mama, mimi sielewi, mimi nilikuwa nimelala ndani mamangu.
Ah, sasa umekuwa mkubwa kuona babako ameshafariki basi unataka kunipanda mpaka kichwani. Cholo kulala nje.
Mama, mimi sijalala nje mamangu. Mimi nililala ndani kabisa.
Ah, umetoka wapi sasa asubuhi?
Yaani mama, mimi nilijikuta tu eti nimelala tu sehemu ndo najikuta hivyo mamangu, lakini mimi nilala ndani kabisa mamangu.
Kwa hiyo unaona mimi wa kunidanganya nikakuelewa, si ndio? Umekuwa mkubwa wewe. Umekuwa mkubwa unanipanda kichwani eh? Kwa sababu babako amefariki unataka kunipanda kichwani Cholo wewe?
Hapana mamangu. Mama hapana.
Ah, ndugu yetu.
Mambo vipi?
Kwa niambie ndugu yangu.
Umeshika siku?
Kama kawaida wakati.
Kama kawa.
Naona ile ile.
Mtaani vipi?
Ah, bwana hapa mtaani si tupo mwana.
Au sio?
Eh, tunapambana kama kawaida.
Nimeingia tu juzi kati mwanangu, sina muda mrefu.
Au sio? Ah, upo pale pale kwa bi mkubwa.
Pale pale kwa bi mkubwa mwanangu, nitaenda wapi na pale ndo nyumbani tena baba.
Ah. Da, mwanangu. Mimi nasema afadhali umerudi. Ila si upo pale pale kwa bi mkubwa.
Nipo pale pale kwa mama.
Sawa sawa. Ila mwanangu, kuwa makini sana mwanangu.
Umakini wa vipi ndugu yangu? Mimi na umakini nao mkubwa tu.
Yaani pale mtaani pale. Hivyo babako sasa amefariki.
Bangu mfariki huyu mwaka wake wa pili.
Mdogo wako?
Mdogo wangu mama kanambia ameenda zake Morogoro kwenye masuala fulani hivi ya mashamba.
Ndugu yangu. Mdogo wako hajasafiri.
Kwa hajasafiri.
Si unanielewa?
Hajasafiri?
Hajasafiri mdogo wako, mdogo wako yuko mule mule ndani. Si unanielewa? Yaani hapa mtaani hapa bi mkubwa wako wewe hakuna anayemshika, kila mtu anamuogopa. Eh, ndugu yangu, kwa heri bwana.
Ah, ngoja kwa sasa unaondoka gani?
Ah, ndugu yangu, mimi nimeshakwambia hayo tu yanatosha.
Mengine chunguza mwenyewe ndugu yangu.
Huyo mdogo wangu yuko mle ndani.
Oh, kwa heri bwana.
Sasa ndugu yangu.
Oa. Tunaonana bwana.
Ndugu yangu yuko mle ndani. Mamangu ashikiki hapa mtaani. Kuna nini?
Choro. Wewe. Unaenda? Unaenda wapi? Unahisi mdogo wako yuko huko?